Salome Wycliffe Makamba.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi na mimi nichangie kwenye wizara hii muhimu ya fedha na mipango. Mheshimiwa Spika, nianze kwa kusema wakati naanza kuwa mbunge tuliambiwa maneno yafuatayo. Ukiwa kama mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, la kwanza ni maslahi ya taifa lako. La pili ni maslahi ya wananchi wako jimboni kwako. La tatu ni maslahi ya chama chako, na la mwisho ni maslahi yako binafsi. Mheshimiwa Spika, ameinuka leo mbunge mmoja, tena mbunge mwandamizi ndani ya bunge hili tukufu. Mheshimiwa Spika, akamnukuu baba yetu wa taifa Mwalimu Julius hayati Julius Kambarage Nyerere, na mimi nimeona tu nimnukuu hayati Kambarage Nyerere kwenye Azimio la Arusha la mwaka 1967. Alisema kwamba ili kuhakikisha kuwa uchumi wa wananchi unakwenda sawa, serikali lazima iwe na mamlaka kamili juu ya njia muhimu za kukuza uchumi. Akaenda mbali akasema, Mheshimiwa mbunge anaposimama kuomba ukurasa wa 11, kuomba barabara au shule au hospitali au vyote, je, serikali ina mpango gani? Majibu anategemea serikali iseme. Anasema naye pia jibu ambalo angependa kupewa ni kuwa serikali inao mpango safi kabisa wa kutengeneza barabara au kujenga shule au hospitali au vyote kwa wananchi wa sehemu ya mbunge mheshimiwa huyo, na watafanya hivyo kwa kutumia fedha. Leo tunajadili bajeti ya Wizara ya Fedha. Sisi wabunge, moja kati ya jukumu letu kubwa ni kuisaidia serikali kupata vyanzo vya fedha, na tutafanya hivyo kwa namna yoyote ile, ikiwa ni pamoja na kuwaruhusu wananchi wetu kuachia maeneo muhimu ambayo maeneo hayo yataipatia serikali fedha. Sheria ya ardhi ya nchi hii kifungu cha 4 kinasema ardhi ni mali ya umma na rais ndiyo mwenye dhamana, na inaruhusu rais huyo huyo kuweza kutoa ardhi ile kwa ajili ya maslahi ya umma. Mheshimiwa Spika, tunao eneo letu very potential, na nilisema humu ndani swala la Ngorongoro, atapigwa mwingine, atalia mwingine. Swala la Ngorongoro kwa mwaka 2018 2019 imeipatia serikali yetu bilioni 150 mapato. Ngorongoro ndio urithi wa dunia. Leo wananchi wa Ngorongoro wanahamishwa kwa namna ambayo wabunge wengi humu ndani tunaona wivu, wanahamishwa. Anasimama mbunge anasema wanateswa, wanaonewa. Mheshimiwa Spika, ipo haja ya kupima uzalendo wa Tanzania ambao tunawawakilisha sisi humu ndani, tupime uzalendo wetu kwenye taifa letu. Haiwezekani tuungane na raia wa kigeni kulichafua taifa letu kwa propaganda zinazofanya tushindwe kukuza uchumi wa nchi yetu. Mheshimiwa Spika, Watanzania tunajuana, Vingereza vyetu tunajuana, vya Rasi Simba tunajuana. Tunajuana Vingereza. Leo anasimama mwanaharakati eti Masai wa Ngorongoro wa Loliondo, eti mwanaharakati anaongea Kiingereza cha Malkia. Mheshimiwa Spika, Kiingereza cha ndani kabisa yani. Anasema anawatetea Wamasai wenzio wa Ngorongoro. Tanzania ni yetu, tutaachia rasilimali. Kama kwa kufanya hivyo inasaidia kujenga nchi, inasaidia kukuza uchumi, inasaidia kuongeza biashara, inasaidia kuboresha maisha ya Watanzania. Mwaka 1999 wananchi wa kata ya Bulyanhulu, Kakola kule uliko mgodi leo wa Barrick ambao sasa hivi unaitwa Twiga, walihamishwa kwenye maeneo yao, wakakiri kuhama kwenye maeneo yao. Na leo wananchi mwaka 2008 2010 wananchi wa mgodi wa Buzwagi ambao leo ndio upo mgodi ule walikubali kuhama kwenye maeneo yao, na wengine mpaka leo wanadai fidia. Mpaka leo wanadai fidia. Kama hali ndio hiyo, mimi wananchi wa Shinyanga wamenituma, Wanamuomba Mheshimiwa Waziri Mkuu, kauli yake aliyoitoa ya kusema anawapa pesa wananchi wa Ngorongoro kwa kuhama, anawajengea nyumba na kuwakabidhi hati, eti mpaka mtu mwenye wake watatu atapewa hati tatu. Wananchi wa Shinyanga mwenda kulima na wenyewe wanataka hiyo privilege waliopewa watu wa Ngorongoro. Tanzania ni yetu sote, Mheshimiwa Spika. Haya mambo ya kubembelezana, North Mara, mgodi wa North Mara, watu waliondolewa pale kwa mabomu, Mheshimiwa Spika. Kwa mabomu, Mheshimiwa Spika. Haiwezekani leo jamii moja ya Watanzania iwe very much privileged, ionekane yenyewe ndio kila kitu, propaganda ziendelee kufanyika eti tunawabembeleza watu kupisha eneo ambalo ni potential, ni urithi wa dunia, eneo ambalo ni rasilimali kubwa duniani, sio Tanzania. Tunawaogopa kwa sababu ya propaganda. Mheshimiwa Spika, mimi wakati najifunza siasa niliambiwa siasa, propaganda hujibiwa kwa propaganda. Hawa wanasema leo eti mawakili wanakwenda mahakama ya ICC kwenda kuishtaki Tanzania kwa kuwapiga watu waenda Ngorongoro. Tutapambana nao mahakamani. Na wale watu wa propaganda wapambane nao kwa propaganda. Haiwezekani Mheshimiwa Spika tukae kimya, ardhi yetu inatumika vibaya, haiwezekani. Watu wa Shinyanga na sisi tunataka haki yetu. Wananchi wa Shinyanga, mji ambao Shinyanga ilifika hatua Kahama peke yake imekuwa ya 4 kitaifa kwa kuchangia pato la taifa, kwa sababu wananchi wa Shinyanga walikubali kutoka kwenye maeneo ya madini na kuwaachia wawekezaji ambao leo hii tunapiga kelele hapa, lakini ndio pesa za watu wa Shinyanga waliotoka kwenye maeneo yao wameachia, nchi inapata kipato. Na sisi tunaidai haki hiyo kwa wivu mkubwa. Mheshimiwa Spika, wanatoa sababu eti maeneo yale wameyazoea. Wale maeneo wameyazoea walikuwa wanakaa tu na kuchunga ng'ombe. Shinyanga wananchi wa Mwime, Mwenda Kulima, Chapua hawana shughuli nyingine yoyote ya kuwaingizia kipato zaidi ya kuchimba dhahabu. Hawana shughuli nyingine. Ukienda Ibadakuli, Bulyanhulu, wananchi wa Bulyanhulu kule Nyangalata namba 3, namba 4 hawana shughuli yoyote ya kuwaingizia kipato. 99% ya wananchi wale shughuli yao ilikuwa ni uchimbaji. Kama swala ni maeneo waliyazoea, na sisi tuliyazoea Mheshimiwa Spika. Na sisi tuliyazoea Mheshimiwa Spika. Hoja hizi ni batili. Tunaposimama ndani ya bunge hili, sisi kama wabunge, kazi yetu ni kutafuta vyanzo vya mapato. Tumesikia hapa wabunge wanasema wanawake walikuwa wananufaika. Tumeinua taifa hili kwa sababu wanawake walikuwa wanapewa 4%, vijana wanapewa 4%, watu wanaoishi na ulemavu wanapewa 2%. Leo inapunguzwa mpaka 2.21%, pesa nyingine wanapewa machinga. Kakeki kenyewe ni kadogo, tunakagombania, watu wengine maslahi binafsi kwenye maslahi ya umma.
Taarifa. Taarifa.
Hiyo Mheshimiwa Spika haikubaliki.
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Salome Makamba, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Tabasamu.
Mheshimiwa Spika, Sengerema wananchi wanaachia eneo la Sota Mine kaya 1600 mpaka sasa hivi tunavyozungumza wanatakiwa kuondoka, wapishe mgodi bilioni 750. Wao sio watu.
Mheshimiwa Salome Makamba, unapokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Spika, taarifa ya mjomba wangu Mheshimiwa Hamis Tabasamu naipokea. Na kwa mustakabali huo, Mheshimiwa Spika, kanuni za Bunge, bahati nzuri wewe ni mwalimu wetu mzuri sana. Kanuni za Bunge zinakataza kujadili jambo ambalo limeshajadiliwa na mjadala wake ulishafungwa. Mjadala wa Ngorongoro tulizungumza humu ndani, tukajadili na huo mjadala umeshafungwa. Naomba kwa mwongozo wako Mheshimiwa Spika, swala hili lisisemwe tena, kwa sababu watu wameshakubali kuhama, watu wameshakubali kwenda kwenye maeneo yao mapya. Zile ng'ombe, Mheshimiwa Spika, nasisitiza, ambazo za wale wawekezaji wameziweka kwenye hifadhi, wale watu wabebwe. Nimeangalia kwenye taarifa ya habari, vile ving'ombe ni vichache mno mlivyoweka kwenye malori. Wekeni zile ng'ombe zote zilizoko kwenye hifadhi ziende na wale watu kule Handeni. Ndio utajua tangu lini Mtanzania wa kuzungumza Kiingereza cha Malkia eti amekuwa Mmasai wa Ngorongoro, eti amekuwa Mmasai anatetea wananchi wa Ngorongoro. Mheshimiwa Spika, hiyo haiwezekani. Mheshimiwa Spika, baada ya issue ya Ngorongoro, natumai umeifunga, mimi naishia hapo, sitaisema tena.
Muda umeshaisha Mheshimiwa.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika.
Kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.